Mimi ni mheshimiwa wa County Assembly ya Kitui nikiwakilisha wodi hii yetu ya Tseikuru, na nimechaguliwa na chama cha Wiper. Manufaa hasa ya leo ni kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukinyanyaswa na middlemen. Unalima ndengu zako, unatafutwa mpaka kwako nyumbani, unapewa bei mbaya, manake huna ile bargaining power. Lakini kwa leo Waziri Mbaya na serikali yetu ya county government ikiongozwa na Dr. Julius Malombe, tukiingia katika hizi SACCO tutakuwa na nguvu ya kubargain, tutakuwa na nguvu ya kutafuta masoko. Kwa hivyo hakuna mtu mmoja ataendewa pale adanganywe, maanake wakiweka ndengu zao na their farm produce pamoja, watatafuta bei ya pamoja na watapata bei nzuri. Hivyo ninaona ni manufaa. Ile ingine ni kwamba when they are cooperating, when they are together, wata share ideas, hata wataenda benchmarking kwengine Githunguri na kule kuna wakulima kubwa kubwa, wajue maneno vile yanaendelea. Kwa hivyo sisi ama mimi kwa niaba ya watu wangu hawa wa Tseikuru, ninashukuru serikali ya Malombe, ya Dr. Malombe kupitia kwa waziri wetu huyu Mbaya kwamba inshallah wamefanya kazi nzuri. And I know katika ile zoning Dr. Malombe aliweka katika kaunti yetu ya Kitui, the six economic zones, zone ya Tseikuru na Kyuso ndiyo ukulima. Kwa hivyo waziri, umefanya vizuri, wacha nikushukuru ukiwa hapa kutuletea pesa hizi ambazo zitaanzisha infrastructure ya kufanya kazi zetu, bookkeeper na wale wengine, ili Tseikuru isonge mbele. Hata yale mengine umetaja taja, nimesikia ukitaja na ni ukweli, tutaweka lami hapa kutoka kule Polytechnic mpaka ifike town. Kwa hivyo wakulima wetu watatembelea kwa lami na hata tuweke ingine mpaka South Eastern Heritage Center pale Muna. Hiyo itakuja, si ndoto, mtaiona. Pita, mtaiona hiyo. Kwa hivyo jamani, watu wetu tushukuru serikali na tuiunge mkono vilivyo, ili hii miaka 2 imebaki tumalizie vizuri, ili wengine wetu tupate nafasi ya kuchaguliwa mara ya pili, tuendelee kufanyia wananchi kazi.
Mimi ni waziri wa ukulima na ufugaji katika county government ya Kitui, na hivi leo na furaha mingi sana kwa sababu gavana wetu His Excellency Dr. Malombe vile aliahidi wakulima ni kuwa atawashika mkono, na hivi leo katika wodi 20 tumepatiana checks kwa wakulima ambazo ni SACCOs, na hizi check ni za amount ya 15 million. Hizi check kwa SACCOs zitawezesha hawa wakulima kufungua ofisi, tuwalipie bookkeeper ambaye ataweka records, tuwapatie pia pesa za kuongezea wakulima katika SACCO, tuwasaidie pia kuwa train. Kwa hivyo katika hivi leo nikiwa hapa Tseikuru, hii Tseikuru Farmers Sacco tumewapatia shilingi 777,000 kwa hii SACCO, lakini SACCO zote zikuwa 20 kaunti yote tumepatiana 15 million. Sitawezesha, tunawashikilia hawa wakulima na tunataka kuwawezesha, kuwaonesha njia. Ni kama huyu ni mtoto mdogo na lazima tumuoneshe njia, na njia ambayo itaweza kusaidia wakulima na haswa wakulima wa Kitui ni kupitia vikundi, cooperative na SACCOs. Na ndio sababu serikali tukishikana na serikali kuu na waheshimiwa katika county assembly tumeweza kuja leo kuhimiza wakulima waingie katika vikundi, waingie katika SACCO, na hii SACCO ndo tunawaambia ndo basi itawapeleka kule promised land ambayo ni Canaan. Ule mtu ambaye hataingia kwa basi ya SACCO, basi yeye amepotea. Na ndo naambia wakulima na wamekubali, na hii tunaona wengi wameingia over 500 farmers na over 150 groups, na bado tutakuwa na recruitment phase kuongezea mobilization, kuongezea farmers waingie katika hii SACCO. Na tutasaidiana na national government ambayo iko na chiefs na assistant chiefs, tutasaidiana na waheshimiwa ambao honorable members of the county assembly, tutasaidiana na viongozi wa kanisa, tutasaidiana na opinion leaders, ndio tuweze wakulima waingie katika hizi vikundi, ndio tuweze kuinua ukulima. Kitu moja tumeona wakulima, kuna kitu inaitwa financial inclusion. Kwa wakulima hawapati pesa, wakitaka mkopo, kama sasa hivi tunaenda kupanda, unapata mkulima kwenda kukopa pesa, aende anunue mbegu, Ama anunue mbuzi ama anunue chochote. Ukienda kwa bank utaulizwa vitu mingi sana, utapingizwa makona kona kona mingi. So SACCO itawezesha mkulima akisave pesa apate pesa kukopa kwa urahisi without kupelekwa njia mingi mingi mingi. So it's an alternative way to make sure that farmers access credit, and this takes care of financial inclusion.
Kwa majina naitwa Joseph Musili kutoka Usueni, lakini mimi ni mfanyabiashara hapa Tseikuru. Na washukuru waofisa wetu wenye wamekuja kutuletea cheki siku ya leo. Waziri Mbaya na wale viongozi wengine wameambatana na wao, tunawashukuru na kwa yale maneno ambayo wametuambia na wamehimiza wanayuthi waweze kujiunga na hii mradi ya ukulima. Tunashukuru hiyo, na nitajaribu niwezavyo kuhimiza wanayuthi wenzangu waweze kuingia kwa hiyo miradi. Ile jambo lingine ambalo ningependelea kuomba waziri wetu, wakulima wetu wanang'ang'ana vilivyo kulima, lakini changamoto inakuwa moja. Wanapanda, wanapalilia vizuri, lakini mvua inakuja inakuwa kidogo. Kwa hivyo tungeomba upande wa serikali kama kuna uwezo wanaweza tafuta ya kufikia upande ya maji, kwa sababu tukienda pande kama za Meru huko mifereji huo inafunguliwa ndio maji isipasue mifereji, lakini huku kwetu ukiangalia kuna kiangazi upande ya maji. Kwa hivyo ingelikuwa kuna vile wanaweza tusaidia kwa upande ya maji kwa wale wakulima ambao wanalima, ingekuwa rahisi. Wakati mvua imeenda, wanatumia yale maji kukuza mimea yao na wanavuna vizuri. Hilo ni jambo moja ningeomba kwa upande ya serikali yetu. Ile jambo lingine ambalo ningeomba kwa upande ya serikali yetu ya Gavana Malombe, kama anaweza kutusaidia na cereal board hapa Tseikuru, wakulima wetu wangeweza kuwa na urahisi wa kuuza mali yao ama mimea yao kwa karibu. Kwa sababu gani? Wakulima wanalima vizuri, wanapata vyakula vizuri, lakini wale brokers ambao waziri ameongelelea wanakuja wanawachanganya. Anamwambia ndengu leo inatoka na bei ya 40, na akinunua hapa akipeleka Mombasa anauza kilo na 300. Kwa hivyo tungeomba serikali kama inaweza tuwekea cereal board hapa Tseikuru, wakulima wetu wanunuliwe na ndengu at least 150 kwenda mbele, na hiyo cereal board iwekwe pesa na serikali yetu, hata kama ni kukopa. Watu watakuwa wanachukua pesa, wanaenda wananunulia wakulima wetu ndengu vizuri, wanaleta cereal board, cereal board inatafutia wanunuzi kutoka pale, na wakulima wetu hawatakuwa wananyanyaswa. Kwa hivyo tunapongeza Gavana Malombe kwa uongozi mzuri na ile maneno ambayo yale.
Atũmĩa nĩ pole nũndũ wa kũmĩka the last one. Nĩ siku saa 3 kuma siku numĩte Kitui.
Na ikundi kuvanda miti nozo yai muthanga mwonyoko wa utongo ni wa maendeleo.
Nĩw'o ũsu. Ila kukavikwa ĩvinda ya siasa andũ makoka na ũla monthe menda kwesyo akeka ata akautetea na kila kĩ maana kwitũ nĩ tũkwatane tũtavei maũndũ na tũmanze syĩndũ. Nĩngũkwĩa nĩ mũvea ĩkĩa bidii nĩ kana twendee na ũtetheesya andũ.
Uko sawa?
Mumone.
77, silingi 498 value addition kongela lato na kuthiuka ku katika wodi 20 bezila tunenga noyu.
Isako ikabiti uwemi wonse mpaka beekeeping mpaka uwemi kana na tendi wemureka mwana sia mashirika si bauke tui kuone nao kwa waziri Mbaya minister ngo industrial base na kula kunge na si tu Kyuso na Tseikuru nicio ciatengewe uwemi na
Okay, andu waku anemi mazego ramokite na kia kimukigara iti mukamba izu ku etha ni ikundi cia mbui, ikundi cia nguku no twa katika cooperative no cooperative ya thia vika ikwandika lita ile cia vika sacco niyo ngali ile kwa ututu kuweka nani taimu wathi kani mutebi wathi wa nindi wa kithu parents nezu kwika kindu katika uthei tembe zilika akaunti kwake na kila mundu ena kasimu uyu ka niwe mtumia kunena chairman nyene na ya muzio byu ma chief Sub chief, ward admin, ma agriculture officer.
Somo kirani soko tu ninenganite chikisa. Hizo muthenya wa kingi.